Sije kuona kero, nijibu ni hili swali. Yule Allan Okello ama Lamine Yamal, niwape za kikachero, kila mechi anatia mbili. Mkome kumfananisha na mzee maji ya mwisho. Taarifa zimevuma, niwaambie za ndani, niwape za kikachero, niwapenyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini.
Mjeje.
Niwape za kikachero, niwapenyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini. Mi Okello jamani, mi Okello. Chama huyo mazoezini.
Anagombania pale.
Anagombania jina la Okello, niacheni mimi Starboy.
Mo Bunju Arena.
Eh, Mo Bunju Arena.
Mbona kama
Unaambiwa Chama kila akikaa mazoezini akicheza mpira kidogo. Mangungu ambaye mtu vipi ami baba anapenda style.
Ndo pasi
Kumbe role model wake ni Okello.
Ndo pasi kama kapigwa na kibabake kule anaambia je Chama? Anaambia ni Okello.
Kuna siku Chama anakuambia atashangilia hivi. Mwanaume kajadilisha dogo huyo.
Bwana, kwenye nikilichambua shairi lako hapo nimesikia Allan ana utaratibu wa kufunga mbili. Kwanza tuanze kwenye mbili hapo.
Ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo. Akauliza kwani nani anaongoza kwa magoli? Kaamba kuna Dube, sijui kuna Faisali. Ah, sawa basi nakuja. Mimi sishindi moja moja. Mechi zimebaki ngapi? Sasa mechi zilizobaki ngapi?
Sasa hivi Tano.
Tano, eh? Haya, tano mara mbili ana goli 10 na sasa hivi ana goli ngapi? Ukijumlisha ndio anavyomaliza Allan Okello.
Ah, ndo mahesabu hayo.
Kila mechi yani yeye yupo tayari kutia chuma mbili. Tayari kamaliza.
Kuna wababe wanakuja lakini.
Wababe wakina nani?
Azam yupo, TRA.
Ah,
Azam hajazungumza hapo Fei, maana lazima assist au afunge.
Sijui unanielewa? Sikiliza. Yaani Okello atashinda kwa Azam, atashinda kwa Mashujaa, atashinda kwa TRA. Timu yoyote. Akikukosa ndo yale anakulambisha nyasi mweupe. Aurudi tena mazoezi. Wewe umeona yule beki tangu amelambishwa ana mechi ngapi karudi?
Bwana, mwezi huu utakuwa na battle sana.
Usikimbie.
Eh, ndio.
Wewe tangu amelambishwa nyasi yule beki matope, karudi ana mechi ngapi kacheza?
Kacheza moja, aliumia.
Ameathirika sasa, ameathirika na virusi vya Allan Okello vinakuathiri.
Ah, ndo unatupa wewe.
Yaani ukikutana naye kuna virusi anakuachia. Leo na Mungu ukienda kuambia yule Allan Okello nani? Goli la pili tazama, kamtikisa mtu Kadeshi. Mimi mambo yangu. Kajaa, kati ya chuma. Ndo Allan Okello. Kaka kaingia dirisha dogo. Mnavyomfananisha na Clatous Chota Chama ambaye ameanza ligi akiwa timu ya Kamkumbe Kamkumbe Singida.
Lakini wanasema kwamba mpaka dirisha dogo Okello wakati anakuja ligi haikuchezwa mechi nyingi. Ni takriban kama mechi tano au nne hivi.
Tano, mechi tano karibia nne. Dirisha dogo. Dirisha dogo zinacheza mechi tano. Wewe Sadede hesabu zako umezipiga vizuri.
Ilikuwa zimeshachezwa mechi hazikuwa nyingi, ilikuwa mechi tano.
Tano. Sawa, nyingi.
Kwa hiyo tano Allan anakuja ziko tano.
Nyingi. Ziko tano. Sawa. Sio ndogo.
Kwa maana sio mechi nyingi.
Wewe sio nyingi. Wewe tano tano chukulia tano wewe vipi Sadede? Wewe sijui tano. Tano unazijua. Mputa anajua, kila mtu hapa anajua tano shughuli yake.
Tano.
Shughuli yake tano nzito. Lazima utoke majasho. Kwa hiyo Okello mtu ambaye wewe mpe game asipo assist ana score.
Bwana, kwenye mwezi huu patakuwa pamoto, maanake tunaona Chama amechukua zile tuzo za man of the match mara tano mfululizo. Allan Okello akifunga kwenye michezo minne mfululizo kwa idadi ya magoli mawili mawili. Unaonaje, ulikuwa ni ushindani wa namna gani?
Nne tano, mechi nne tano.
Mechi nne.
Ni mchezaji mzuri Allan Okello, ushindani ni mkubwa japo kwa sababu anashindana nao unajua inabidi tumuite yule mwanangu huyo.
Nani?
Ah, nikajua mwanangu. Allan Okello anaoshindana nao tayari. Yaani wote wanashindana na Allan Okello, role model wao ni Allan Okello. Tepsi Evans alishawahi kutamka mchezaji anayemwangalia na role model wake ni nani?
Allan Okello.
Chama analo moyoni anashindwa kusema, ila mazoezini wachezaji wenzake wakina Libasa wanajua kwamba kama nilivyosema katika shairi. Kwa hiyo mimi namtegemea Allan Okello atafanya makubwa, na usipoangalia MVP wampe. Yaani tusiangalie chochote, apewe kabisa. Kama kuna tuzo ya MVP iandaeni na iprintini jina lake Allan Okello. Leo kaka nakuahidi, sikuahidi, nakwambia wallahi kuna watu wamesonya. Mimi sijui dhana mbaya, ila kuna watu so sonya nini? Ndio Okello huyo. Huyo ndo Allan Okello, engineer kafunga safari kaenda Uganda kumtafuta yule kaka. Sisi sajili zetu zilifeli, sio uongo. Yaani tunachokiona kwa Okello ndio tulikuwa tunakitaka kwa Mohamed Doumbia, akijaonekana. Ndio tulikuwa tunakitaka kutoka kwa Celestin Ecua.
Nani Doumbia AI.
Na hajawahi kufeli. Hujawahi kutamka hiyo. Leo ndio umekiri.
Nakupiga Isaya lini? Sasa wewe hujui kusifia lazima. Sasa upo ninamsifia tena aeleweki bwana.
Kouma amefaulu amefeli? Maana wote ndio usajili ule.
Amefaulu.
Amefaulu nini?
Amefaulu. Si umeona mechi moja moja anapewa anacheza kukaa nyumbani hamna.
Kukaa nyumbani.
Kwani benchi hajakuwepo leo?
Leo ndo amekuja.
Ana matatizo ya kifamilia. Mkewe kaja juzi hapa kidogo, kwa sababu unajua mtu akishakuwa na matatizo ya kifamilia unamweka pending ili mpira usimsumbue sana. Kwa hiyo mimi niwaambie ligi hii kuna hivyo wamefikisha masaa 24 walipokaa pale juu.
Hawajafikisha.
Pole yao sana. Kule juu kuna virusi huwezi kukaa, vinachoma choma. Yaani mwenyewe anawafuga wale wadudu ndo anaweza kukaa. Wewe ukiingia kule ambapo sehemu juu kuna vidudu vinakuchoma choma utatoka tu kule juu, sio kwako. Kule kaandaliwa Young Africans. Itokee. Itokee tu, lakini ubingwa wa msimu huu anachukua Yanga. Na kama wanavyosema sisi tunagawana makombe, hatugawani nao. Yaani tena CRDB mechi inakuja tunamwanzisha Buba.
Buba Jamen.
Buba Jamen. Rafiki yake Miraji, Miraji mara moja anajua. Kama anavyocheka. Mimi kaka nikwambie tu, msimu huu unajua tuna msimu mgumu, lakini wachezaji wetu wanajitoa, wanajitahidi na alhamdulillah. Yaani sisi tulichoko tumefeli kwenye sajili karibia 8. Kaka, namzungumzia Celestine Ecua, namzungumzia Mohamed Doumbia, namzungumzia Balakonte. Au kaka unajua engineer kapiga jicho zuri, au amechukua MVP ujue. Lakini ndio hivyo ligi imewashinda, wamekaa pending. Kwa hiyo tuliokuwa nao tunaendelea nao, engineer kapiga jicho. Hapo kwenda kuniokoa ni Allan Okello.
Mjeje hivi ilivyokuwa ile pale ta mmetangulia. Ta na Mungu akachomoa. Ile situation nipe hapo.
Nilikuwa nishasahau kama nimevaa kanzu ujue. Nataka nifute kumbe kanzu nikajua jezi. Hali tete babu, wewe unajua. Nikasema shehe wangu Diarra sija. Diarra baba kuwa makini hapo, hiyo ni mistake ya kawaida. Basi alhamdulillah tumemaliza mchezo salama.
Au ulikuwa unamwangalia Diarra ile anapokaa na ganda ile.
Asije sijasema kuzungumza. Asije wala bega sijui. Kwa hiyo tumemaliza mchezo salama, alielewa zilikuwa motion tu za mpira zile emotion basi. Lakini mwisho wa siku Yanga kuna mapumziko hapa katikati. Kama sawa wiki ngapi?
International break.
Wiki mbili.
Kaka, hamna mtu anaweza kukaa wiki mbili pale Simba hawezi kukaa. Kaandikiwa Yanga peke yake. Waambie kama nyinyi mmemtuma na Mungu, mwambie mlimtuma tushampiga. Ukishindwa njoo wewe.
Mnyama wanasema na wapumulia, usimuona anavyoshinda sasa hivi.
Sasa unapumua upo chini na wewe bwana. Wewe ushaingizwa kwenye mtaro eti mimi nikitoka ukitoka nani? Ngazi hujaletewa unatokaje? Mwanaume niko juu pale stoki. Yaani mimi nikitoka ukitoka vipi na unaomba msaada naomba ni ngazi mpaka utoke tukusaidie. Yanga kaka pale ashuki na akishuka mtu atakaa pale masaa 24 afike anatoka mpaka mwisho wa mechi. Sikimsema kila mtu ashinde mechi zake. Sawa. Na mbenge tokea penalti.
Kwa wao hawapotezi na nyinyi mpotezi.
Si hatupotezi. Wao kupoteza lazima. Hawana mfululizo wa mechi kadhaa hivi bila kupoteza. Simba nawajua. Sevuni hii post vizuri, hii video. Simba hawezi kumaliza mechi.
Lakini sasa hivi nani zako zote lisiti zako zinagoma uje ukiwaongelea Simba.
Da kweli kaka.
Wanakuprove wrong.
Hiyo mwenyewe nimeiona. Subiri msitunze ili siti msitunze. Vipi shehe? Kakaangu mkubwa.
Bwana.
Bwana huyu gwiji.
Bwana.
Bwana.
Bwana ulipotelea wapi Daudi?
Bingwa wa Kurani. Bwana, hongera sana.
Ndugu yangu kabisa, shukrani sana my brother.
Hongera sana mwanangu, na upiga mwingi sana.
Bwana unajua wakati tunaanza tunaiona Yanga ma role model wetu walikuwa hawa ujue. Da mimi namuona Daudi lini? Alhamdulillah. Tupo naye ndugu yangu.
Leo tuko wote.
Kabisa jambo kubwa.
Bwana tia baraka kidogo chama lako leo unaona umetoroka si wapi huko.
Umetoroka kazini.
Umetoroka kazini. Muda mrefu bwana uonekane sasa hivi lakini Yanga yako unavyoiona sasa hivi vipi?
Mwanangu. Inabidi tutafute kwanza hela, usione ukimya. Kwa napambana kutafuta hela ili baadaye tusije kuwa kina kama kina mzee akili nani yule. Wale wanaopinga matajiri wale. Kuna mwingine anampinga Mo, kuna mwingine alikuwa anampinga DSM.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi wapo. Sasa ili kuepusha ile pale tutafute hela kwa sababu Yanga ipo. Na sisi tukaona kwa sababu tuko pembeni na kina Fama wanatuwakilisha vizuri na wanatuwakilisha vyema sana, hongera sana.
Kabisa kabisa. Kabisa. Shukrani sana.
Wanapambana. Siku zinaenda kwa sababu Yanga sio mtu mmoja.
Tangu wewe umeondoka tumepotezana.
Ndio.
Amekuja mtu mmoja maanake tangu usajili ule umefanyika haupo. Amekuja Allan Okello Starboy. Anzia kumzungumzia kwanza.
Huyo ndo mchezaji, huyo ndo niweze nikasema kwamba mchezaji bora wa ligi kuu NBC msimu 2025 2026. Msimu huu hapa. Kaingia dirisha dogo, amecheza mechi chache sana, lakini ana goli 11 na ana assist 8 mpaka sasa hivi.
Moja.
Ukilinganisha na anamfukuza mchezaji ambaye alianza ligi toka inaanza ambaye ni Faisal.
Ndio.
Toka ligi inaanza na goli 11. Naye ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora. Naamini msimu ujao huyo pia lazima atatafuta timu kubwa achezee timu kama Yanga au Manchester United, mabingwa wa msimu wa 2000 na huu unaokuja.
Nani? Fei.
Ukitoa msimu. Fei ndio, kwani hujui?
Faisal alisema hawezi kucheza Yanga mpaka kiongozi mmoja aondoke.
Yale maneno tu yale alishasamehe.
Kiongozi wenu.
Yule mtoto wa nyumbani.
Wewe Ghalibu, subiri wewe Ghalibu.
Wewe kwanza yule Mzanzibari, wewe kuna Mzanzibari fala hakuna.
Lakini Simba wanamtaka.
Simba anamtaka hawezi kucheza Simba Fei, tunamjua.
Kwa nini hawezi?
Wewe bwana wewe, Simba naye ni timu kusema wacheze mtu kama Fei, pale wanacheza wazee, akina Chama, akina nani wanaenda kuchukua mafao ya uzeeni.
Alafu naomba niweke kitu kimoja. Huyu mkongo ndio maana amepumzika pumzika sana kaka. Mimi naweka milioni 1. Milioni 1 tubatu mashabiki wa Yanga na wa Simba.
Moja.
Yaani kuanzia mimi Kevo, Godi Yanga na wengine, afu weka wa Simba kaka, wa Simba wazee, mashabiki wa Simba wazee.
Wewe fuatilia.
Kama unabisha subiri, naweka mmoja mmoja. Fumau niwekee. Kisugu, asante, miaka 50.
Kisugu.
Tulia, tulia, tulia.
Kisugu miaka 50.
Sawa.
Kevo. Ah, basi, basi,
Mzalamo.
Mzalamo
Ndio.
basi, asante.
tayari.
Basi, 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 niendelee.
Godi Yanga.
Godi Yanga pasi milioni.
Godi Yanga, Ai!
Mzalamo.
Yanga.
Mzalamo.